Lakini kama mpira
Kwa hiyo mchezo kesho lazima kuwe na matokeo.
Lazima matokeo yawepo. Lakini kama mpira ni mchezo wa haki, sio, unanielewa? Na utachezwa hadharani vile, kuna tano zingine, Sheikh.
Eh?
Arajiga mama we, tano zingine.
Eh.
Kwa sababu gani? Sehemu ambayo Simba kuna udhaifu ndo sehemu Yanga kuna uhatari. Uchochoro wa Pacome always ni kwa Shomari Kapombe. Uchochoro wa Pacome always ni kwa Shomari Kapombe. Sasa bora hata mbavu ya kule alikuwepo Shabalala msimu wa mwaka jana. Mbavu ya kule sasa hivi bwana mdogo Anthony Mligo, tuzunike kidogo. Sasa Anthony Mligo anaenda kukutana na Celestine Kwa. Anaenda kukutana na bwana mdogo Mzize. Ana nguvu, ana maarifa, ana mbio. Ndio anaenda kukutana na bwana mdogo Anthony Mligo. Si lawama hizo. Kutafutiana lawama kwa wachezaji. Anthony Mligo tulienda kucheza na Mungo pale, Simba na Namungo. Alishindwa kumkaba nani Kapombe. Kasababisha penati mbili mchezo mmoja Anthony Mligo.
Watu wanakuja muda wote.
Sasa wewe Kapombe tu uliosababisha penati mbili. Je, Celestine Kwa anakufanya nini?
Wewe jamaa unamkubali Ekua, eh?
Ekua mtu, Ekua anajua. Haya, basi tuachane na Ekua. Mweke pale Mzize au Max. Maana Yanga.
Oh, Max ulimuona kwenye Mwananchi?
Wewe Yanga ana wachezaji, sikiza kwambie. Yanga ana wachezaji mawinga sita hatari. Ana mawinga hatari.
Sita
Katika hao mawinga sita, panga wawili, wawili weka sabu. Afu wawili watoe kabisa mchezoni. Ana Celestine Kwa, ana Maxi Mpia Nzengeli, ana Pacome Zouzoua, ana Mzize, ana Chikola, ana Edmund John. Hao sita hao.
Mawinga hao.
Mawinga hao ni hatari.